Sasa
Ndio sasa, si tuwekee mezani tuondoke.
Simba wamepiga mkwara tayari, hawachezi
Sawa, tuwekee mezani tuondoke.
Jumapili. Wao waishapenyezewa kwamba hiyo mechi inasogezwa mbele.
Kwamba
Wao habari wanayo. Kwa wao wamekuja wamepiga mkwara kwenye paragraph zao mbili kwamba kwa namna yoyote ile mechi ikiahirishwa ni batili. Simba hatutakuwa tayari kucheza mchezo wowote kwenye tarehe nyingine itakayopangwa. Ndio maana wameita mashabiki wao. Simba wameita mashabiki wa ujaze uwanja. Sasa taarifa nyeti ambazo mimi ninazo,
sawa sawa. Nakusikiliza bwana, mbona breki nyingi sana?
kazi ngumu kaka hii.
Breki nyingi bwana.
Hai, kazi ni ngumu sana. Ibidi kalime matikiti.
Achana na uvivu.
Nikalime tu matikiti.
Twende kazi ehe.
Bana, dabi imepangwa kuwa mechi ya mwisho.
Ya mwisho.
Kama
Bwana.
itatokea kutakuwa kuna mabadiliko hapa katikati, ni mara baada ya mkwara ambao Simba ameupiga.
Sasa ligi itaisha afu kuna dabi mbele. Yaani ligi itaisha afu kuna mechi haijaisha.
Nisikilize vizuri.
Au tunafanyaje? Mbona unataka kutuchanganya?
Mimi si niko hapa.
Ehe. Twende kazi bwana.
Kuna vitu ambavyo mimi sometimes nikipewaga nasema lazima niombe asubuhi wakati niko kuja kwenye kipindi. Yaani lazima nitumie maji ya upako na mafuta ya upako. Nimwombe Mungu ndo nije kwenye kipindi. Kwa sababu kuna taarifa nyingine unapewa, taarifa nzito.
Baada ya maombi imekuwa nani?
Mfano kama hii mimi niliopenyezewa na chanzo changu cha kuaminika ni kwamba dabi haitachezwa tarehe 15.
Hakutakuwa na nini?
Hakutakuwa na dabi tarehe 15.
Na dabi. Tarehe 15.
Na taarifa nilizo nazo huenda zikapigwa zile mechi tarehe 18, zikapigwa zile mechi mara baada ya tarehe 15 zile mbili, alafu ya dabi ikawa ndio mechi ya mwisho na ubingwa juu.
Sasa hiyo mechi inatoka wapi kati Simba ashatoa taarifa kwa umma hachezi?
Nisikilize vizuri. Wewe unabishana na taarifa nyeti wewe.
Na hapo nakuuliza, Simba ni taasisi, si wameandika?
Unajua nimevaa na tai. Wewe ulijiuliza Jumatatu wiki hii nilivaa hivi.
Umeona tai sawa. Hiyo ni tai ya mamlaka.
Tai ya nini?
Ya mamlaka.
Ngumu hizi taarifa hizi kuzisikia.
Hapo sasa ndugu yangu.
Hii taarifa ni nyeti.
Simba si hawataki. Taarifa yote inayokuja ni batili. Wao.
Sasa Simba wao wamekabia juu. Unajua Simba ni wazuri wakitokea pembeni. Walivyoona tu kwamba hii sasa hili jambo kama bodi ya ligi wanaenda kukubali matakwa ya Yanga, kwamba Yanga tayari wameshakubali sasa bana, sawa tumekubali bana, ninyi hamkuahirisha mechi, inawezekana mtu alipiga simu ya juu na nini, sisi tumekubali hii mechi hatuchezi, wachezaji wetu hawako sawa kisaikolojia, hatujajiandaa vizuri, hii mechi isichezwe. Kwa sababu paka bodi ya ligi kukubali kuondoa hii mechi tarehe 15 ni kwamba kuna makubaliano yao tayari na nani? Na Yanga Afrika.
Na itakuwa tafsiri ya kwamba kama mechi itasogezwa, manake watatupa picha tuone kwamba Yanga walikuwa na hoja.
Yes.
Sio?
Yeah.
Sio tafsiri yake. Ndio maana hoja zao zimesikilizwa na mechi inasogezwa.
Sasa kwa taarifa iliyopo ndio maana Simba ameattempt. Kwani wamewasikia Simba washaye kugomba gomba? Wamegomba jana kwa barua yao Simba maana pale ilikuwa kuna mazungumzo mengine yanaendelea kwamba yes, kwa sababu Simba walivyo publish ile taarifa kwa umma, it means tayari mazungumzo yakaanza kuendelea. Sasa mvutano. Sasa hivi kuna mvutano baina ya Simba na bodi ya ligi, na bodi ya ligi wanachelewa kutoa hii taarifa nyeti kwa sababu ya huo mvutano unaoendelea. Simba hawako tayari kucheza mechi nyingine tofauti na hii ya Jumapili.
Mechi isogezwe. Ya Jumapili.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi kuna mvutano. Sasa bodi ya ligi sasa hivi wako kwenye mzani, wanatikiswa. Yanga wamewatikisa wewe wakawaweza. Sasa Simba wanaanza kusikilizia, je, Simba anaweza wakawatikisa kama Yanga Afrika?
Sasa
Ni kama vile umeiba hela nyumbani ulipokuwa mdogo bwana Kisiki, umeiba au umeiba hela ya mama, mama anatengeneza mandazi au vitumbua, ukachukua hela ukasogeza. Hiyo sio kuiba, umesogeza. Alafu unasikilizia hasira ya mama itaisha lini ili ukaitumia hiyo pesa. Kwa bodi ya ligi wanasikilizia
ukiona kiwano kimezidi unairudisha pale pale. Mbona iko hapa?
hii taarifa ya nyeti ya bodi ya ligi, wao wanasubiria Simba watakubali ndo waiachie. Like
Sasa sisi Simba washatoa msimamo.
Simba ametoa msimamo, sina kwambia mara
Sasa kwa msimamo, manake Simba kama baadaye wakija kutoa taarifa nyingine ambayo tofauti na hiyo walioitoa ya kusema kwamba itakuwa batili, watu sasa wataanza kupata mashaka. Simba walitoa msimamo, wametoka kwenye msimamo wao tena, au kitu gani kinawasababisha watoke kwenye msimamo wao?
Simba hawakutaka kusubiria taarifa nyeti itoke. Hawakutaka kusubiria. Kwa sababu wangesubiria ina maana taarifa ingeshatoka jana.
Na Simba wasingekuwa na nguvu tena ya kudoubt. Wangeanza sasa hivi Simba unaona? Simba sasa hivi wameshazua utata pale. Kwa maana taarifa nyeti hadi sasa hivi haijatolewa. Kwa nini haijatolewa? Kwa sababu tayari kuna vurugu mechi. Kwa nini isogezwe? Kwa nini isogezwe? Tupeni sababu ya msingi. Kwa nini isogezwe? Kwa nini isogezwe? Hii mechi huenda ikapigwa wiki 3 zijazo, na ndo huenda ikawa ndo mechi ya mwisho. Huenda ikawa ndo mechi ya mwisho.
Lakini
Kwa ufupi tu, wanachojaribu kueleza hapa ni kwamba kama hiki kitatokea, mimi of course jana nimeposti bana. Unajua kuna muda mimi napostigi vitu vigumu. Mimi jana nimeposti kwenye page yangu nikasema kama endapo itatokea bodi ya ligi, kama endapo ikatokea bodi ya ligi wakasogeza mbele mchezo uliokuwa unapaswa kufanyika siku ya Jumapili Juni 15, wataongeza madhaifu ambayo tayari waliokuwa nayo.
bodi ya ligi.
Tayari madhaifu wanayo mengi, alafu sasa hii ndio itakuwa madhaifu too much.
Hapo sasa unazungumzia hapo bodi ya ligi.
Yes. Kwa sababu ndio wenye mpira sasa.
Sasa unajenga tafsiri gani?
Kwa sababu kama ile ya tarehe 8 mpaka leo walishindwa kutoa sababu ya mechi kuahirishwa, tarehe 15 imefika, wamepanga wao wenyewe tarehe bila kushinikizwa na mtu yoyote, bila kushikiwa kalamu na mtu yoyote. Kwa mechi iko tarehe 15. Alafu leo mara baada ya purukushani za hapa za pale, mshike mshike ndege tunduni, leo wanataka kusogeza mechi mbele. Yaani inabidi waondoke pale kabisa kwenye ile ofisi, waiache wazi. Hakuna kazi wanafanya.
Wewe bwana Yesu.
Watakuwa wanafanya kazi kwa matakwa ya watu sasa.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja. Wanasema wafanyaje tena?
Yaani kwa hiki ambacho kama kitatokea, maana sasa hizi mimi nimepata za ufukunyuku, nimepewa za ndani, na wao wenyewe wameogopa kutoa taarifa kwa umma. Sawa sawa. Kwa hiki ambacho kitatokea, ambacho kitaenda kutokea, ambacho wanakipanga kwenda kukifanya, na ikatokea mechi kweli haitachezwa hiyo tarehe 15 Juni, they not deserve to be there.
Hivi tarehe 15 Juni tunazungumza lini bwana?
Si ni kesho kutwa? Tunaye leo tu. Kesho kutwa.
Unaona dalili za gani?
Dabi yani mpaka kufikia sasa hivi kwanza dabi haipo. Sasa waliosababisha, brother, sikia, ishara za dabi huwa zinaonekana.
Kwa nini useme haipo wakati unasema ipo bodi ya ligi? Na ishara za kwenda kupewa mtu alama tatu zinaonekanaje?
Wameshaona ni ngumu. Wametishiwa, wameambiwa nyewe ole wake mtu aguse pointi zetu, atajua nguvu ya wananchi. Na hiyo ndio yani
Kuna kutishia alafu kuna kanuni. Labda kanuni zinawaruhusu kutoa alama tatu.
sasa kanuni ndio ilikuwa inaenda na kwambiaje?
Bodi ya ligi kanuni zinawaruhusu wao wape Simba alama tatu.
Kwani wewe Kisiki, nisikilize. Kwa matisho, yani wao matisho yale waliotishwa, yani wao wameshindwa kuamua kwamba wao kama bodi ya ligi wasimame upande gani.
Kwa nini washindwe wakati wao ndo mamlaka?
Ndio hicho, hawana msimamo kwa hiki ambacho kitatokea. Kwa maana sasa wao hawana msimamo, hawajui kusimamia kanuni ambazo wamejiwekea.
Hawajui bodi ya ligi kusimamia kanuni zao.
Sasa wanakaa pale kwa
Hawajui ama wanataka hoja kwa hoja.
Hakuna cha hoja hapa, mboga hapa
yani una, yani.
Mboga.
hapa.